E bana, wale wanangu wa gang gang, hii hapa ni kwa ajili yenu. Sasa hii hapa ni moja kati ya story ambayo inasumbua mitandao ya kijamii ikiwa inahusisha Navy Kenzo pamoja na Harmonize. Moja kati ya story inayotrend katika mitandao ya kijamii hususan katika kipindi hichi hapa, wanasema kwamba Navy Kenzo ni moja kati ya watu ambao wamefanya mziki wa Tanzania basi kuweza kufika level hizi, waliotoa mziki katika level ndogo na kuweza basi kufikisha katika top kabisa, kwanza kabisa kwenye piki nzuri kabisa ya mziki wa hapa Tanzania. Lakini wanasema kwamba katika albamu yao iliyotoka katika kipindi cha nyuma, swali la mwandishi lilikuwa ni hivi: kwa nini hamjaona maana halisi ya kuwachukua angalau wasanii kutoka hapa Bongo na kufanya nao kazi? Wao wakaanza kujibu na kusema kwamba kuna wasanii wawili kutoka hapa Bongo ambao wasanii wao ni wakubwa. Wasanii hao wakubwa, je, akuweka ni nani? Kwa sababu mwandishi alimuuliza na kusema kwamba msanii huyo mkubwa ni nani? Akammention Diamond Platnumz, hapana. Lakini akaiacha nafasi gap kwamba usiulize mtu mwingine. Hili ni moja kati ya story ambayo inamuhusisha bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu wanasema kwamba yawezekana kwamba msanii huyu ni moja kati ya msanii ambaye basi ni mkubwa katika game ya Bongo Flava, na yeye mwenyewe binafsi inawezekana mpaka kwa hivi sasa Navy Kenzo hajaweka wazi kwamba ni msanii gani ambaye amewavimbia kufanya naye collaboration. Yani collaboration ni ushirikiano kati ya ngoma zao pamoja na ngoma yake. Basi huyu wana mention sana Harmonize katika hili, na japo Harmonize bado haja confirm na kusema kwamba katika vyombo vya habari kwamba niliwahi kuapproachiwa na wasanii fulani na nikakataa. Hapana, hayo yote haja confirm Harmonize mpaka kwa hivi sasa. Hii ninakupa tu kama hinti. Katika mitandao ya kijamii inasemekana kwamba Harmonize ndiyo msanii ambaye aliwavimbia, ni mmoja kati ya wasanii wao hao wawili waliowavimbia Navy Kenzo kufanya nao collaboration katika albamu yao iliyokuwa inakuja, na mpaka kwa hivi sasa sijui kuona collaboration kati ya Navy Kenzo pamoja na Harmonize, kitu ambacho watu wengi wangekuwa impressed na kuwa wangeona kwamba hey, hichi kitu basi ni bombo bombo clat. Na hapa sasa basi mimi nakusogezea haya, na yawezekana kwamba ni kweli kwamba Harmonize alivimba kulingana na wao wenyewe waliofa labda kitu kidogo, au katika kipindi cha nyuma kuna mambo ambayo hayakwenda sawa kulingana na ubizi waliokuwepo nao. Na kama umewahi kusikiliza ngoma za Navy Kenzo basi ni international one. Kama Harmonize angekuwa included katika ngoma zao basi ingekuwa ni bonge moja la collaboration ambazo watu wengi wangekuwa basi wangefurahishwa nalo. Basi bwana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.